Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameandika barua ya kumwalika kiongozi wa China Xi Jinping kwa mazungumzo huku uvamizi wa Urusi ukikaribia kuadhimisha mwaka mmoja hivi karibuni. Barua hiyo iliyokabidhiwa huko Davos, Uswizi, kwa wajumbe wa China kwenye jukwaa la uchumi la dunia, mkewe Olena Zelenska alisema siku ya Jumatano. Zelensky amejaribu mara kwa mara kuwasiliana na Rais Xi tangu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine Februari mwaka jana, kwa matumaini kwamba Beijing itatumia ushawishi wake dhidi ya kiongozi wa Urusi Vladimir Putin. Zelenska aliwaambia waandishi wa habari kuwa ilikuwa ni ishara na mwaliko wa mazungumzo na anatumaini kwamba kutakuwa na jibu kwa mwaliko huo. China na Urusi zilitangaza ushirikiano usio na kikomo mnamo Februari mwaka jana, muda mfupi kabla ya Putin kuamuru wanajeshi wake kuingia Ukraine. Beijing imejaribu kujiweka kama nchi isiyoegemea upande wowote katika vita, wakati huo huo ikiimarisha uhusiano wake na Moscow, hasa katika sekta ya nishati. Lakini baadhi ya wachambuzi wameeleza kuwa China inaweza kuingilia kati kama mpatanishi katika mazungumzo ya kusitisha mapigano nchini Ukraine. Waziri wa mambo ya nje Wang Yi alitoa wito Septemba mwaka jana kwa pande zote mbili zinazohusika kuzuia mgogoro huo kusambaa zaidi, akisisitiza wasiwasi kuhusu athari za kiuchumi za mzozo huo ambao umeathiri nchi duniani kote. Zelensky aliliambia gazeti la South China Morning Post mwezi Agosti kwamba aliomba rasmi mazungumzo na Rais Xi na kuongeza mazungumzo yangekuwa ya manufaa.